Eti unataka milioni 4 na mbuzi wawili, jogoo mmoja. Mimi nikupe wewe? Ili hali mali yako hata laki haijafika. Ni ubani tu na mashehe wawili. Mwanangu, wewe kuna kitu ambacho unanitafuta.
Mimi?
Wewe unanitafuta.
Sikia nikwambie bwana. Mimi sitafutaji watu ambao nawaona. Nakutafutaje hapa? Sio nakuona umevaa kofia nyeusi, umevaa na madungurushi shingoni kama Isha Mashauzi na trouser nyeusi. Nakutafutaje bwana? Acha kuongeongea ufyoroso.
Vijana chukua huyo. Twendeni. Tunasema basi. Wakimbie. Twende twende. Na bwana wewe unatakiwa utoe talaka katika.
Sasa nipate uchizi kwa kukurudia wewe? Kaa na mkojani wako, ongea naye, muendelee na maisha. Na mimi nilimwomba Mungu tu nikasema one day yes. Na hichi ndio kinachotokea. Tena sasa hivi sitaki usumbufu mamangu. Na mpenzi wangu mpya na tunapendana sana. Lakini mpenzi wangu huyo sio binadamu. Anaitwa Ayu. Ni very small girl. Hana mbwembwe, haongei. Secret zetu nyingi sana tukikutana. Bafuni ndo tunakaga sana, tunaongea, tunaelewana. Leo nirudiane na wewe, eh? Untie roho juu mimi kama nakula tambi. Maana yake nini? Mwite mkojani wako, kaa naye, zungumza naye. Mimi nimefurahia mapenzi yenu. Naona kama unakumbuka nilikuacha kwa roho safi. Unajiliza yani jinsi unavyobadilika mwanamke wewe. Leo akujiliza wewe. Kinyonga. Ulikuwa unawaka njia nzima. Yaani utamani ufunge mpaka maspika pale nyumbani. Simtaki, simtaki, simtaki. Wewe unaangalia ndoa nyingine jinsi zinavyovunjikaga huko, watu wanasema oh, kamwacha, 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 kamwacha. Na wewe ndio ulitaka iwe hivyo. Haya, umeniacha. Umepata nini? Umenenepa. Naona kenchi tu zimepanda hizi. Malipo ni duniani. Kule tunakwenda kuhesabiwa tu. Haya, hilo hapo sasa. Utalia sana leo mpaka mafuriko hapo, kunja dela hiyo. Wewe jaribu kukaa na mkojani wako, ongeeni,
Mungu, mimi siwezi, ndio maana nikaja
muendelee na maisha yenu. Ubao wako huo. Niguse tu bahati mbaya uone nitakavyokuumiza makusudi.
Ndo wenyewe.
Haya, kumbi kumbi dume yule, jike fata. Fata. Angela mawe, piga misamba. Fata mpenzi wangu hayo.
Sasa mimi nawasikilizeni kwa makini tena, karibuni sana nyumbani kwangu. Nawasikiliza kwa makini baba. Karibu mama, karibu.
Nashukuru. Tena nashukuru sana. Bwana, huyu bwana mimi nimemfumania. Ni mgoni wangu. Nimemkuta barabarani na mke wangu anamla romance. Nikasema swala hili nikitaka nilichukulie pupa pupa, naweza nikapelekwa pabaya nikafia jela, kwa sababu wazee wapo na kila kitu kipo. Ndio maana nilifikisha taarifa hizi katika baraza. Kifupi, nimemkamata mgoni wangu, na mimi sitaki makubwa bwana. Sitaki maswala ya kurogana, sitaki maswala ya kufikishana sehemu yoyote mbaya. Ninachokitaka faini yangu ni shilingi milioni 4 taslim na mbuzi wawili.
We. We bwana, sio unaongeza ongeza vitu. Tushafika ubaoni hapa, kesi ipo, wazee wapo waamue. Labda nikuulize jambo. Eh?
Unajua haya masuala ya fumanizi ni confidential. Sawa? Wewe umenikuta mimi barabarani, umenikuta lodge.
Barabara.
Wanangu, tasafari. Tasafari sana, tuelewane. Mambo ya sheria. Hakuna cha sijui barabarani, sijui kufanya nini, ni kunyorosha. Hakuna roundabout wala nini. Confidential, confidential saa nini? Kwenye sheria hamna confidential. Ni kunyorosha. Wewe umefumaniwa. Ni kutulia. Ili sheria ifuate mkondo.
Hajanikuta sasa, lakini mimi lodge hajanikuta geti.
We baba we, we baba
Hata kama sijakukuta lakini nimekufumania na mke wangu, nataka nikukute vipi?
Umenifumania hadharani, unamfumania vipi mtu? Hadharani unamfumania vipi?
Hadharani mke wangu nampiga busu, nasema nimekufumania hadharani.
Nimempiga busu kumtoa mdudu chochoni.
Hey! Hey! Kelele Kafro Mondo. Baghdad. Story hapa. Istanbul.
we. Baba. We baba we. Wala ng'ang'ania mahakamani, mahakama. Unajua mahakama?
Mimi ngoja niwaambie kitu. Nyinyi wazee mimi nawajua. Michezo yenu mnafanya kama mnabeti vile. Ila nawaambia hivi, nawahakikishia kabisa. Hapa kwangu mkeka umechanika.
Beti ya gari ya nini? Unajua wewe.
Hamna kumchekelea. Mwambie full stop na full story. Vyote taslimu. Sheria ni sheria. Awamu hii tunaenda kwa kunyorosha. Cha muhimu hapa ni kumuuliza huyu kijana, wewe unachohitaji ni nini? Hii mambo ya nyoroke.
Mimi sitaki kuzunguruka zunguruka, isipokuwa kitu cha msingi ninachokitaka. Narudia tena, nataka milioni 4 na kiremba na mbuzi wawili.
Sina hiyo hela. Sitoi. Kama inawezekana twende mahakamani.
Wewe unajua mahakama wewe?
Ndiyo mahakama naijua.
Unajua mahakama eh?
Mahakama ya ndizi Mabibo pale.
Aha. Ah, sala mwanangu, unalopoka. Unalopoka bila wasiwasi wote hivi, unajitafutia matatizo yani. Kuna mahakama ya kimbunga mtu anakuletea. Kuna radi baba, radi.
Wewe ni binadamu wa design gani? Kwa nini unakuwa mnyama hivyo? Mke wangu umemchukua. Umefanya figisu figisu zako zote na mimi nikatulia kimya, umemuoa. Nimekuvumilia. Sawa basi, leo wewe ni mke wako wewe. Na hakuna kibaya ambacho mimi nimekifanya. Mke wako amenifuata mimi, ananiambia vitu vingi kuhusiana na wewe, lakini bado nimemkatalia. Unachukua tena kesi unaipeleka kwa wazee wa baraza. Eti unataka milioni 4 na mbuzi wawili, jogoo mmoja. Mimi nikupe wewe ili hali mali yako hata laki haijafika. Ni ubani tu na mashehe wawili. Mwanangu, wewe kuna kitu ambacho unanitafuta.
Mimi sikia nikwambie bwana, mimi sitafutaji watu ambao nawaona, nakutafutaje hapa?
Wewe unanitafuta.
Sio nakuona umevaa kofia nyeusi, umevaa na madungurushi shingoni kama Isha Mashauzi na trouser nyeusi. Nakutafutaje bwana? Acha kuongeongea ufyoroso.
Unajua nini? Hakuna ambacho mimi nitakitoa. Sitoi mbuzi, sitoi hela. Alafu dawa yako inachemka.
Nitainywa.
Utainywa eh? Sawa sawa. Unakumbuka tukio la Buguruni?
Nakumbuka kulikuwa kuna wadada pale wanafanya biashara haramu, wakaja wakakamatwa wakapelekwa mahakamani.
Sawa sawa. Ila pale tukio lililofanyika kuna mdudu mmoja anakaa namna hii, alafu kunyuma na kimkia kinakuja hadi hapa. Unamjua kwa Kiingereza anaitwaje yule?
Scorpion.
Sasa wewe nitakuburuza. Look at me well. Utafurahi na show.
Utafurahi na udansa wangu.
Wewe umeshanifumania mimi. Kwa hiyo hivyo ninachokitaka mimi nataka talaka yangu, sitaki kitu kingine, nataka talaka yangu wewe mwanaume. Nataka talaka yangu. Wewe cheka sana, cheka tu. Mwanaume hata ueleweki, mwanaume tapeli, mwanaume mzula tu wewe. Mara vitu vyangu viko Dubai, mara vitu vyangu sijui viko wapi. Muongo mtupu wewe. Nataka talaka yangu mimi.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Usichokijua mimi swala la kumwacha mwanamke siwezi. Tena unavyoniita tapeli ndo najisikia raha kwa sababu inakuwa deal done.
Yaani yale makadirio yangu tayari kila kitu kinakuwa kimeshatiki. Swala la kukuacha bwana, sahau. Sahau katika maisha yako kwamba nitakuja kukupa talaka. Nikisha kuoa tayari nimefunga mkanda.
Nakwambiaje wewe, endelea kucheka. Wewe sema kwamba huwezi kumpa mwanamke talaka, lakini kwangu mimi hapa utatoa talaka wewe. Wewe utaitoa tu.
Tatizo mnadanganyika, mnakuwa mna tamaa, tamaa kubwa. Wewe ukikaa ukiambiwa vitu viko Uarabuni unaingia kingi. Vitu kweli viko Uarabuni? Cha ajabu nini? Mbona kuna mwenzangu Dr. Shika vitu vyake kila siku viko Urusi, anavisubiria mpaka leo. Mimi ndo wa kwanza. Mimi nani mpaka nipingwe vitu kuwa Uarabuni? Alafu taarifa zako mimi ninazo kuwa unavyodai taraka watu huko ulipotoka ulikuwa ukimwekea mtu sumu ya panya ili afe. Sasa kesho mimi nitakachokifanya na kwenda kuchukua sumu ya panya naitia katika jagi, nikija na kuwekea hapa na kunywa mbele yako. Na kunywa ndio tena nanywa mbele yako, alafu nione.
Wewe endelea kubwabwaja, bwabwaja mdomo wako tu.
Mimi nakwambia talaka sitoi, fanya kitu chochote unachotaka kukifanya.
Wewe utanipa talaka yangu, nakwambia talaka yangu utanipa, utatoa talaka yangu.
Na uniambie kitu chochote unachotaka fanya. Katafuta majambazi, katafuta wachawi, njoo uje kuja kuniroga, niko tayari.
Yaani hapa utatoa talaka hapa wewe, utatoa talaka yangu.
Maalum dayus dayus.
Wazee, mimi nimekuja, lakini ujio wangu huu si kwamba labda nina kesi ya kuamua. Hakuna asiyefahamu kuna kijiji kama nyinyi ndio wazee wa baraza ambao tunawategemea.
Ni kweli kabisa,
Sasa huko mitaani kila mtu anawasema nyinyi.
ni kweli, kwa sababu sisi ni wazee wa heshima na najua matatizo yote sisi yakifika tuna nyoosha.
Sasa labda kitu ambacho wenyewe hamkijui, watu hawasemi vizuri, nyinyi mnasema kwa ubaya. Kwenye kijiji hichi hakuna kesi ambayo inaletwa hapa ikaamuliwa kwa haki. Nyinyi mpo mbele kwa ajili ya maslahi. Kila mtu sasa hivi anajua taarifa zenu ziko wazi, hususani kesi nyingi za huyu Mkojani. Mkojani hakuna kesi ambayo analeta kwenye baraza akashindwa, na kwa sababu tu Mkojani ana visenti, anawadaa watoto watu wa kike, anawaoa watoto wa kike. Sasa hivi Mkojani ana wake zaidi ya watatu, lakini Mkojani hawatimizii mahitaji yao wale wanawake. Hawajaleta kesi hapa, hamjaamua nyinyi. Hilo swala lipo na watu wanajua.
Sikiliza kijana, usikurupuke kama risasi ya gobole kuongea maneno ya mfurugwa.
Namwambia vizuri ashibe maneno hayo.
Sisi hapa tuna heshima.
Dunia hii binadamu.
Serikali na wananchi wote wanajua hawa wazee wana heshima.
Nyinyi mnaishi kiunafiki, ndio mimi na wangu. Mimi mnaishi kiunafiki. Sasa kuna jambo ambalo nyinyi hamlijui. Katika Mkojani, katika hao wanawake watatu waliooa, huyo mwanamke watatu mimi ni mpwa wangu, mke wake watatu.
Binadamu bwana. Kwa hiyo wewe unaona uchungu kabisa. Yaani mpwa wako kuolewa wewe unataka nini wewe? Matusi hayo.
Sasa
Wewe unaona chungu?
mimi sioni uchungu wowote, ila ninachokiomba kwamba naomba kikao na wazee wa baraza pamoja na familia ya Mkojani tuje kuzungumza hapa.
Una pesa kikao?
Haina shaka, ila nataka haki itendeke. Fresh. Watu wanakula ya veto na nyinyi, hawana imani na nyinyi.
Una maana gani kusema pesa?
Hawana imani na nyinyi.
Shika adabu yako. Wewe ni kenge nini wewe? Yaani tusemea Kiingereza hapa, Kiingereza. Yaani kwenye kikao cha Kiswahili naita Kiingereza. Veta veto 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 veto. Veto. Veto namna gani veto?
Sawa. Tena utulie. Kafero mondo kaput. Frequency. Si unaongea kwa heshima, tumetulia kukusikiliza kijana wetu. Una ngongo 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 VETA vipi tutaenda VETA na umri wetu? Eti VETA. VETA kasema nani VETA?
Sasa
Sisi wenyewe VETA. Kalaroko YouTube.
kikubwa wazee wangu, labda nikwambie kitu kimoja kikubwa ambacho nyinyi hamkijui.
Wewe kele wewe. Nani mzee wewe? Nani mzee?
Ni wasesi.
Nani mzee nakuuliza wewe?
Ni wasesi.
Wewe mtoto wewe unataka kulogwa mwaka huu eh?
Mimi sikuja na
Nani mzee nakuuliza nani? Unasema mbele za watu, watu wanapita tunasikia sisi wazee.
Paulo sote Paulo, lakini hiyo umekanyaga pabaya.
Unaongea mambo ya mzee hapa. Sana.
Hiyo umempiga mwenzio 6 men usoni. Sawa?
sawa, ila basi naomba ni haya wazee wa baraza, tuache unafiki.
Uwezi kusema sisi wazee. Sema wazee wa heshima.
Hata Uislamu hausemi hivyo.
Ina maana hatuaminiwi.
Kama sio kuaminiwa tu, umeona hata huyo Mkojani yenyewe hawezi kuishi na wake watatu.
Ha?
Si Muislamu.
Sasa Uislamu tatizo.
Uislamu unaruhusu wake hata wanne. Wewe unasema
Kwa hiyo hata kama huwezi kuwatimizia wewe unatakiwa tu ufanye hivyo. Au vipi? Mimi naomba kikao na wazee wa baraza.
Hakuna shida.
Habari za jioni wanakijiji wenzangu.
Salama baba.
Salama.
Natumaini kila mtu amepata wito wa kikao hichi.
Tumepata samani kwanza.
Sawa.
Huyu mzee atoe hiyo nne.
Kweli nawe ni dharau.
Dharau hiyo.
Mzee, kwa sababu wewe hapa ni pia mmoja wa watu ambao unalalamikiwa. Kuweka nne hiyo wakati sifuri watu juu umeweka wapi ni dharau. Kwa hiyo ni kikubwa, kuna mashtaka mbalimbali ambayo yamepita kwenye kijiji chetu hichi. Watu wameuziwa mashamba. Hawa wazee wamediriki kuwa makowadi kwa watu wenye pesa.
Machavda.
Usituambie majina kama hayo sisi, unasikia?
Nasema
Usituambie majina ya ovyo kama hayo. Sisi ni watu wazima na hatukukaa hapa bure, tumelisi sisi. Kijiji hichi wewe babako mwenyewe kakikuta.
Niseme ukweli, kuna mtu ambaye hajaguswa na uamuzi mbovu wa wazee wote wa baraza?
Wengi. Wengi.
Sasa kubwa ambalo lililokuwepo hapa mbele yetu ni kuhusu bwana huyu Mkojani ambaye anajifanya Mwarabu feki.
Ng'ombe, unanitukana, unaniita Mwarabu feki. Wewe unajua koo yangu? Mimi ni Mwarabu kabisa, Mwarabu piwa. Leo unakuja kuniambia mimi Mwarabu feki? Bwana nitakupiga ngumi 21.
Naongea kabisa.
Wewe Mwarabu wapi?
Maneno yake.
Mimi? Mwarabu wa Vingunguti kule karibiana kwa kina Dr. Cheni.
Sasa mmemsikia huyu?
Wewe kinachokupa jeuri ni nini?
Mzee,
mbele ya watu wazima unakuwa na jeuri ni nini hasa?
Tutaelewana baadaye kwamba mimi naongea kama nani.
Kama nani?
Silikuwa tunaishi pamoja tu ambao hatuelewani, sawa?
Wewe serikali? Wewe askari wa force force?
Ndio tutajua baadaye.
Wewe tulie basi. Tulia, kiongozi ongea bana.
Umesikia? Bwana Mkojani hivi karibuni ameingia kwenye matatizo na wake zake. Nikisema wake zake, ana wake zaidi ya wanne. Uongo kweli? Nani asijua matatizo ya bwana Mkojani na wake zake?
Tunayajua. Tunayajua wote tunajua.
Bwana Mkojani amediriki hata kufanya mbinu chafu ya kuweza kupora mwanamke wa mtu, umeona, kujimilikisha yeye. Uongo? Washahidi si wapo? Bwana kuguswa na swala hilo.
Nimeguswa mimi.
Lakini bwana, hao wazee wetu wa baraza ndio walikuwa chawa, walikuwa sijui niseme ni makohadi kwa bwana Mkojani.
Wewe.
Usininyoshe kidole baba. Baba nitakupiga.
Usituite chawa sisi.
Dananda basi. Sasa leo hii tuacheni unafiki, tuwaulize hawa wake zake bwana Mkojani kwamba ni nani ambaye anataka kuendelea na ndoa ya bwana huyu.
Mimi ndio kwanza sitaki kufanya hivyo. Nataka talaka yangu. Hata sasa hivi hapa nahitaji talaka yangu.
Mpe talaka.
Mimi ndo sihitaji hata kumuona. Yaani nipe tu talaka yangu niondoke. Yaani mimi ndo kabisa sitaki hata kusikia, nataka talaka yangu baba hapa.
Baba,
Bwana, haya mambo ya kifamilia ya wake zangu unakuja kuyaleta kwenye baraza. We vipi bwana, unaleta mambo ya kijinga? Mtavuruga mkutano sasa hivi. Nachana mikeka, anapigwa mtu analala sasa hivi.
Sema kabisa, sema. Na usimwogope.
Wewe sikia, una nguvu gani ya kuongea mbele yangu mimi?
Wewe una nguvu gani?
Unajua yule binti mimi nani wangu mimi?
Sasa pale. Kila jambo linaenda kwa utaratibu. Vinginevyo hapa tutakuwa tuelewani.
Sasa sikia.
Nasema sasa.
Nasema tutakuwa tuelewani.
Mimi nitaanza na nyinyi.
Wewe kwa nini unabembeleza? Watu wana kesi wazee wanasimama juu upo.
Ndio la kwanza tuwapeleke wilayani kwanza na kesi.
Wewe
Hawa watu
Kengele ni bwana. Wewe una kesi alafu unaongea nini?
Hawa ni kuwapeleka wilayani. Vijana chukua
Waende.
Na bwana wewe unatakiwa utoe talaka. Twende.
Moko. Wacha nivishe nipate raha, mtoto kaumbwa na bambata, macho kuona wakishangaa na washangae, washanya pia kawakata, kanavyodeka wanadua, mtoto wa mudingi na ngoja sani sepe naye, chumbani sebure ni kocho kocho, kocho kocho, katoto ni fundo mapocho pocho, pocho pocho, chumbani sebure ni kocho kocho, kocho kocho, katoto ni fundo mapocho pocho, Pocho pocho, hangaiko jua kali, nikirudi na kukuta umejipanga mpenda shari, kapetini unanitupa vitakali mama. Anifikishe. Sinibwage safari ya mapenzi nifike salama, Anifikishe. Kidogo kidogo nivute penzi nimekwama, Anifikishe. Nimekwama hivyo, Nifikishe. Kidogo kidogo, Anifikishe. Nimekwama hivyo, kidogo kidogo. Aye mezani baga, toto kwa bedi anataga, kwenye kachiri saga, nataka turudi tena. Mekupa nini dada, anasaza mazaga, najimoto kivaga, nataka turudi tena. Kitembea mama, kisimama mama, vyote unavyofanya mimi naona raha. Ukini